Habari wapenzi watazamaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutajifunza namna ya kumuhamisha bata mzinga anayeatamia porini au vichakani ambako hakuna usalama. Kama nilivyosema, ndege hawa wanaweza kufanya ile tunaita camouflage, yani kujificha kulingana na mazingira, na pengine unaweza usimgundue. Ukiangalia hapa, kama hapa nilipoweka kamera unaweza usione kitu chochote, lakini nikisogeza hivi utaona kwamba kuna mama bata mzinga huyo anaatamia. Mkia wake huu hapa, kichwa chake hiki hapa, na hapa ni kwenye kichaka na pori hili kama unavyoona unaweza kusema. Eneo liko vizuri, lina fence, lakini kwa mfano kama hauna fence na si salama sana kwa yeye kubaki nje. Anaweza kuvamiwa na mbwa akaliwa yeye mwenyewe pamoja na mayai yake, lakini pia anaweza kuvamiwa na wanyama wengine waharibifu kama kenge, nguchiro, vicheche wanaweza kula mayai, lakini kenge pia anaweza kumdhuru yeye mwenyewe na ukapata hasara kubwa. Kwa hiyo hapa ndipo alipokuwa anataga mayai, na alikuwa akitaga, kama unaona haya ni majani ya mti wa mwembe yanayokauka. Kwa hiyo aliparua chini, akawa akitaga yai anafunika na haya majani. Kwa hiyo hata ukipita huwezi kugundua kwa urahisi, kwa sababu sehemu yenyewe ilivyokaa ni sehemu ambayo huwezi kufikiria hata kama anaweza kutaga. Lakini nilimgundua kwa sababu huwa napenda kuwafuatilia bata wangu wakifika wakati wa kutaga. Kwa hiyo alikuwa akitaga mayai na hamisha naweka ndani, na hamisha naweka ndani, kwa sababu anaweza kuingia paka, lakini vicheche pia vinaweza kuingia na kuiba mayai na kuyaharibu. Kwa hiyo amelalia, leo ni siku ya tatu, kwa hiyo nataka nimhamishe hapa anapolala nimpeleke ndani. Of course wakati namhamisha nilimwekea mayai matatu ambayo yalikuwa ni visa ya mwingine aliyetaga ili asiweze kuhama kiota. Kwa hiyo nataka kumhamisha. Kwa hiyo ndani nimeshaandaa kiota tayari, nimeshamwekea yale mayai yake aliyokuwa anataga, ila hapa nataka sasa nimuhamishe yeye. Kwa hiyo kama mnavyoona, kawaida huwa hawashtuki, hawakimbii kama kanga. Angekuwa kanga hapa tayari ashakimbia siku nyingi na kiota pengine ameshazira. Lakini hawa jamaa huwa ni wapole, ila unajiandaa tu ili asiweze kukudonoa, kwa sababu akikudonoa anaweza kukuumiza kwenye kidole au mkono. Kwa hiyo hata baada ya kuvunja hivyo, unaona amegundua kwamba kuna kitu, lakini hakimbii, hawezi kuyatelekeza mayai au kiota chake. Kwa hiyo hapa nambeba, na namna ya kumbeba kama hivyo, unaona unashika upande mmoja wa bawa na upande mwingine wa bawa kwa mkono, unasogeza mbele, unashika namna hii, unasogeza kabisa kidole kimoja kwenye mbawa na kingine. Kwa hiyo kama ukiangalia mayai yake haya hapa mawili, haya yako fresh, haya yanayong'aa, na hayo mengine ambayo hayang'ai ni ya zamani visa. Kwa hiyo kiota kipo kama hivi. Kwa hiyo mchana akitaga yai anasogeza hayo majani, unakuwa huwezi kuona kabisa. Kwa hiyo nitaondoka hapa sasa kwenda kumpeleka ndani. Kwa hiyo nimeshamweka sehemu salama kwa sasa. Nachukua sasa mayai yake haya ambayo yako vizuri, ila kwa sababu haya amesha yalalia siku mbili tatu, nitayaweka alama na marker pen ili nijue kufuatilia kwamba haya yatatotolewa baada ya siku 26 mpaka siku 28. Kwa hiyo kwa sababu siku mbili tatu zimeshapita, ina maana kuna siku kama 23, 24 ambazo haya yatatotolewa kama yana mbegu. Kwa hiyo sasa tutaondoka hapa kwenda kumwekea sasa kwenye kiota kipya. Kwa hiyo nilimweka hapa, unaona amelala vile vile nilivyomweka kwa sababu ni giza, pia hajui kwa kwenda. Na kiota chake nilichomtengenezea hiki hapa, mayai yake hayo hapa aliyotaga mwanzo. Kwa hiyo namwekea na haya ambayo alikuwa ameshayalalia, ila haya nitachukua marker pen halafu nitayaweka alama. Ameweza kufika, kwa hiyo mayai yake haya hapa. Of course hayo niliyoweka Najua kwa sababu yana joto kuliko haya mengine. Kwa hiyo kwa dakika moja mbili inatosha kugundua lipi lilikuwa lina, nimeyaweka hapo makusudi. Kwa hiyo namuweka sasa yeye ili aweze kuatamia. Kwa hiyo unamuweka tu polepole namna hii mpaka analala. Unaweka tu vizuri namna hii. Kwa hiyo kama unavyoona hapo ametulia yeye mwenyewe, akikaa akirelax ataweza kuweka na mbawa zake vizuri, namwekea mbawa zake, sogeza kiota vizuri. Akikaa atajiadjust kulingana na anavyotaka alale, kisha atayalalia vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuhamisha au kumhamisha bata mzinga anayeatamia porini sehemu isiyo na usalama, kumleta sehemu ambayo yenye usalama. Na kitu kingine, kwa sababu ameshazoea kutaga kule na kuatamia kule tayari kwa hizi siku kadhaa, anaweza kutamani kurudi tena kule. Kwa hiyo hapa nitakuja niweke tenga jingine ili kumzuia kesho asubuhi kama akitaka kuhama asihame. Kwa hiyo hapa ameshalala namna hii. Atakaa kwa muda kidogo aweze kukizoea hichi kiota. Kwa hiyo sasa hapa kitakachofuata ni kumwekea kasha la juu. Napenda sana kutumia haya makasha kwa sababu ni rahisi. Una haja ya kutengeneza, unaenda tu unanunua ambalo tayari wameshatoa nyanya, unatumia. Kwa hiyo kama hapa nitamfunika namna hii. Kwa hiyo nikimfunika namna hii, akitaka kugeuka anaweza, kwa sababu hili tenga ni kubwa. Akitaka kusimama ageuke upande mwingine wa kule, kama anatamani kugeukia kule, anaweza kugeuka. Kwa hiyo kwa siku ya kesho nitamwacha apumzike humu. Akilala siku moja mbili tayari anazoea hapa, kwa hiyo atakuwa anabaki hapa. Lakini pia akitoka, atakavyorudi atakuta hiki ndio kiota pekee ambacho kipo wazi, kwa sababu kuna wenzake ambao wanahatamia pia, kama huyo hapa naye anahatamia. Kwa hiyo yeye yuko hapa, lakini pia kuna mwingine huyo anahatamia na yeye huyo, lakini pia kuna kuku mwingine na wengine kwenye banda jingine wapo. Kwa hiyo hata kama akitoka atarudi hapa, kwa sababu hichi ndo kibanda pekee kitakachokuwa wazi. Kawaida wakitoka nje, kama vibanda viko vingi, anaweza kaingia kibanda chochote ambacho kipo wazi, lakini ataingia hapa kwa sababu ndio kwake. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kufanya kumhamisha bata mzinga kutoka sehemu isiyo na usalama kuja sehemu ambayo ina usalama. Kwa hiyo kama unaona mkia kule haujakaa vizuri bado upo huku, japo hapa hakuna nyama wala mfupa, lakini nitatamani nimgeuzie upande wa pili ili aweze kukaa vizuri zaidi. Huku kuna nafasi ya kuweka mkia. Kwa hiyo unamshika tu polepole kama hivi, unamnyenyua. Kwa hiyo unamgeuzia upande.